Maisha. Furahieni leo. Ukiwa maskini furahi, ukiwa tajiri furahi, na ukiwa lofa furahi. Maisha ni mafupi, utekelezaji wa maisha ni mrefu sana. Unaishi vipi na watu hapa duniani? Hawa tuliowakumbuka, ukifika pale getini ukiwaangalia unasisimuka. Ulitamani kumuona Ndanda Kosovo, hayupo. Ulitamani kumuona Abuse Muhando, hayupo. Ulitamani kusikiliza nyimbo ya Mgumba Amina Ngaruma, hayupo. Ulitamani kumuona mtoto wa Dandu, hayupo. Na ulitamani kwenda Msondo ukamwona Tex Moshi William, hayupo. Ulitamani kwenda Monduli ukamwona Lowassa, hayupo. Ukatamani kwenda Chato ukamwona, hayupo. Maana yake nini? Tuishi kwa kupendana, tusameane pale tunapoona panahitaji kusameana. Nimalizie kushukuru kamati wote mlionisaidia, Irene Uwoya, mchungaji mtarajiwa, Mona Lisa, Clouds FM wote, EFM wote, ITV, Azam Media, mashehe, mapadri na media zote za nchi hii, mlitupa ushirikiano wa hali ya juu. Binafsi kwa kipekee nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, wasaidizi wake, jeshi la polisi na vyombo vya usalama kwa ujumla wake. Mmetuheshimisha wasanii, na ndio maana Mheshimiwa Rais anatujengea wasanii heshima kwa kutupa mikopo. Zamani wasanii kumpa mkopo unaita watu wanne: mwenyekiti wa mtaa, balozi, ofisa tawala na polisi wa mtaa. Sasa hivi unapewa mkopo kwa kazi yako. Maana yake nini? Maana yake Dr. Samia ametuthibitisha sisi ni watu sahihi kwenye jamii ya Watanzania. Msanii sio vile mnavyomfikiria. Msanii ndio mtu pekee anafikisha ujumbe kwa wakati. Na msanii akitumiwa vizuri kama alivyosema Mwamposa, anaweza akatufikisha kwenye nchi ambayo inatabasamu kila mara. Marekani na ukubwa wake ule, pato kubwa analolingiza ni la wasanii, maana wana audience ya watu wengi. Afrika tunachekeana na tunachukuliana poa, lakini Samia ametupeleka mpaka Korea. Kule tulipofika Korea, mimi sikuamini, nyie ni mashahidi. Mimi peke yangu ndio nilikuwa star, walikuwa hawajui star yoyote. Sasa mtaki kule Korea, nilipokuwa nazungumza na viongozi wa Korea wa industry, mimi ndo msanii peke yangu sijajitambulisha. Ilipofika muda wangu wananiambia Jing Tong Han Steve, nawaambia wanakubali. Na nikawaambia wasanii wadogo wadogo nilioenda nao akina Elimpo na wengine, jitahidini muwe kama mimi. Mwenzangu nime advance najulikana mpaka Korea, na nini nilikuwa sijui kama najulikana hivyo. Wasanii wa Korea kule wakiniona nilikuwa situmii nguvu nyingi, wananiambia Mr. Steve, are you okay? Naambia I'm right. Na ilifika hii siri yenu sasa, hii nje ya kamera siri sasa hii natamka tu hapa, sije wakuu wa vyombo wakakasirika. Na ilifika mahali rais wa Korea akawa naongea naye kwa siri, lakini hii siri yenu sana. Ananiambia Mr. Steve, Dr. Samia Suluhu Hassan will say I'm coming Korea. Naambia all right, I'm coming, I'm ready. Tukitumia vizuri sanaa yetu itatufikisha mbali, mtajulikana kama ninavyojulikana mimi Korea. Natamani na kina Bimwenda siku moja mwende, lakini sijui kama mtafika, maana ile ndege juu sana. Nimshukuru Dr. Samia sana, ameiheshimisha sanaa.
Tupeleka mbali. Nishukuru comedian, nimewaona ndio umoja wenyewe. Nishukuru wasanii wote, mziki wa dansi, mashairi, na niwashukuru hata mashabiki zetu mliokuja kuwaenzi hawa. Ahadi yangu kamwe, kwenye mitandao kuna watu wanasema wa misiba huyo anakula huyo, ni bora kula lakini azikwe salama. Uongo kweli? Wapeni taarifa. Ukiaminiwa aminika, na nimeaminiwa bila shaka. Niwashukuru wote wageni waalikwa, wadau mbalimbali wa sanaa, na niwaambie hapa leo ikifika saa 1 tutawasha mishumaa kuwaenzi wadau mbalimbali waliotufanyia mema katika taifa hili. Na baada hapo tutakula kadanse. Tanzania imefunguka. Tanzania ya viwanda, Tanzania ya amani, Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan, inawezekana. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe, nimuombe. Mimi ndo nitakuwa nawaita wale wenyewe wale vingunge. Nitawaomba.